It's like as if it's normal for a Kenyan to die in Kenya, but it's not normal, I mean, it's not usual for a Kenyan to die in a foreign country. That's how it is. And it's okay for a Kenyan to die in Kenya. It's okay, very okay. In any circumstance that a Kenyan is going to die while he is in Kenya or while she's in Kenya, it's okay with that. But it's not okay for a Kenyan to die out of Kenya. Allow me today to talk about Kenya. Niruhusuni leo niweze kuongea kuhusu Kenya, na basi niseme Wakenya wote tuweze kuungana hapa kwenye mkutano ili tuweze kuongelelea kuhusu tabia moja ambayo inaendelea nchini, ambayo unapata watu wengi sana wanapotea. Yaani hino visa ama hivi visa vya kupotea kwa watu sahihi Kenya ni vingi. Unapata mtu, unasikia mtu anakwambia mtu fulani na fulani amepotea na hajulikani alipokuwa, ama mtu fulani amefariki na haujui ile kitu ambacho kimemfanya mpaka akafariki, ama unasikia mtu fulani alichukuliwa juzi na mapolisi na mpaka sasa hajaweza kurudi. Ana hawa watu ukiangalia ni watu ambao wana majina nchini, wengine hawana majina, wengine ni watu ambao wana majina vijijini peke yake, lakini unapata amepotea in a way, njia ambazo ni kanganyifu, yani hazieleweki kabisa. Na hivi visa ni vingi, na hivi visa vinaendelea, na visa vinazidi kuendelea mpaka leo. Guys, what is it that is leading to these things? Abduction. Watu wengi wanachukuliwa kwenye hizi njia. Watu wamenyamaza, hawaongelelei hili jambo. Mimi mwenyewe nimeshtuka kwa sababu leo ni yeye, kesho ni mimi, kesho kutwa ni wewe. Ukisema wanyamaza kwa sababu yule aliyechukuliwa sio mtu ambaye ametoka kwenye familia yako, ama sio mtu ambaye mna relate, wewe mwenyewe umejiekaje wewe ya kwamba uko salama pale ambapo upo? In a way that sasa ukikosana na mtu jambo dogo tu peke yake, ama ukiongea jambo kwenye media, ama ukitype kitu kwenye media ambacho labda hujui kitakupeleka pazuri ama pabaya, kesho unakuja unachukuliwa na watu ambao hawajulikani na unafariki. Watu wangapi ambao sasa washapotea kwenye familia zao? Familia inaanza kutafuta ma police station, inaanza kutafuta msituni, inaanza kutafuta ma mortuaries, inaanza kutafuta mabaharini. Baada ya siku chache ama baada ya mawiki kadhaa, unapata mtu labda amerushwa kwenye mto fulani, unapata mtu amerushwa kwenye shimo fulani, unapata mtu amerushwa kwenye mochari fulani, anapatikana mkufa kwenye mochari fulani, amewekwa. Hivi vitu vinaendelea na viko mpaka sasa tunavyoongea. They are there. Mimi nimevunjika nguvu, mimi nimeishiwa na nguvu kwa sababu ni vitu ambavyo viko na ni vitu ambavyo watu hawajaviongelelea na ni vitu ambavyo vyombo vya habari nchini Kenya hawajavipea upaumbele ama hawajaviwekea msisitizo kuongelelea kuhusu hivi vitu. Wabunge wetu tuko nao, maseneta wetu tuko nao ambao wanaturepresent kama wananchi, lakini wengi wao ambao wako kule bungeni, ukiangalia ile miswada ambao wanaiongelelea sana, mingi yao, sisemi yote, lakini mingi yao ni ile ambao wanapewa pesa wakiambiwa endeni mkasukume huno mswada ili uweze kupita. Kwani hawa wabunge ambao wako Kenya tunasema hivi wanashindwa kukaa kikao na kuweza kuongelelea hili jambo na kusema ya kwamba watu kutoka sehemu yangu mimi wanazidi kupotea kila siku, na wanaopoteza ni hawa polisi. Unapata polisi wanaenda kwa nyumba fulani, wanaenda wanachukua watu kadhaa kwa ile nyumba, mwisho wa siku unakuja unasikia hao watu wamepotea ama watu hawapatikani ama hawajulikani walipo. Unapata familia imejitokeza inaanza kusema mtu fulani ama mume wangu, mke wangu, mtu fulani, mtoto wangu ameweza kupotea mnamo tarehe fulani na fulani na fulani, hajapatikana mpaka sasa hivi. Na hiyo story watu watanyamazia, watanyamazia, watanyamazia. Baada ya wiki, wiki mbili, mwezi, miezi miwili, unasikia mtu amepatikana kwenye river fulani, amepatikana kwenye mochari fulani, amepatikana sijui wapi na wapi, amepatikana bila kichwa, amepatikana sijui wapi amefungwa kamba, amepatikana sijui wapi ametolewa damu. Na watu hawaongelelei, hawaongelelei. Ni vitu vitakuja vitaongelewa kwenye Citizen, KTN, NTV, dakika mbili, dakika mbili, tatu, kesi oh, inna lillahi na basi kesi ishaisha. Siku mbili, siku tatu, siku nne ishaisha, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwingine kapotea. The same thing. Guys, where are we heading? Wapi tunaelekea? Dunia imeisha, tumesema dunia imeisha. But this thing happy to have to be addressed. Lazima ziongelelewe. Tujue chanzo na sababu ya nini hivi vitu vinaweza vikatokea na ni jinsi gani ambao tunaweza tukafanya ili tuhakikishe hivi vitu haviwezi vikiendelea kutokea tena. What are we going to do?
Kwa nini maafa yakiweza kutokea nje ya nchi ya Mkenya ambayo yuko nje ya nchi, tunaweza kulaumu ile nchi ambayo yuko yule Mkenya ambayo afanya kazi kule, lakini maafa yakifanyika kwenye nchi yetu tunashindwa kuaddress hizo kesi? It's like as if it's normal for a Kenyan to die in Kenya, but it's not normal, I mean, it's not usual for a Kenyan to die in a foreign country. That's how it is. And it's okay for a Kenyan to die in Kenya. It's okay, very okay. In any circumstance that a Kenyan is going to die while he is in Kenya or while she's in Kenya, it's okay with that. But it's not okay for a Kenyan to die out of Kenya. So wale ambao wako nje ya nchi, ambao ni wa Kenya, ambao wako nje ya nchi, kukufa hao wakiwa nje ya nchi ni makosa makubwa sana. Lakini yule ambaye yuko ndani ya nchi na ni Mkenya, lakini yuko ndani ya nchi Kenya, akishafariki yeye ni sawa tu, hakuna shida, yeye ashafariki, it's okay. Ashauliwa na watu ambao hawajulikani, it's okay. Serikali tutachunguza hiyo maneno. Jacob Juma wakati huo, toka wakati wa kina Jacob Juma huko, ni vitu ambavyo vinatokea. Kina Saitoti, watu ambao wamelala wakiamka wamefariki. A lot of things if you need to mention here, tutawataja mpaka Gachagua juzi alisimama na kusema kwamba aliwekewa sumu, alikuwa anataka kuuliwa. But umeona nani ameshughulika na hiyo kesi? Nani ambaye amefuatilia? Na kama Gachagua anaongea uongo, kwa nini asichukuliwe hatua huyu Gachagua? Akaambiwa kwa nini unaongea uongo ama kwa nini unapakazia uongo serikali na kusema kwamba ulikuwa unataka kuuliwa na serikali? Si achukuliwe hatua. Like kwa nini wamenyamaza? Does it mean that it was true that he wanted to be killed? Ama he was almost to be killed? That's why people are not talking about it. Kama ni uongo, si achukuliwe hatua, kwa sababu yabandika jina baya serikali, achukuliwe hatua. Mimi na wewe ambao unanitazama sasa hivi, mtu akija akikwambia kwamba ulikuwa unataka kuniua na sio ukweli, utamnyamazia? Lazima umchukulie hatua ili ujiprove mwenyewe guilt ya kwamba wewe ni uongo, haukuwa unataka kumuua kwa sababu ya kuchafulia jina. But ukinyamaza na kukimya, it means that it's true. So ni vitu ambavyo vinaendelea na ni vitu ambavyo vinafanyikia mtu ambaye yuko hai kule, yeye ni mtu ambaye yuko juu na mtu ambaye yuko chini na mtu ambaye yuko katikati. Watu wangapi wameenda kwenye media, wameenda kuongea vitu vijinga vijinga, especially Tanzania pia. Tanzania abduction imekuwa kama kawaida. Lakini sasa Kenya ni nchi ambayo tunajua ina uhuru wa kuongea. Watu waongee kuhusu hivi vitu. Please guys, make sure that you try as much as possible to share this video and try as much as possible kukashifu hivi vitu ambavyo vinafanyika nchini, kwa sababu leo ni yeye, kesho ni mimi, kesho kutwa ni wewe, na kama si wewe ama kama si mimi, basi ni mtu ambaye tuko associated naye ndani ya family zetu. Je, ikitokea tutanyamaza? We need to make sure that these things stops as fast as possible.
How are you? Uko salama? Asante sana. Governor, you're well? Very good. Habari ya Kwale?
Kwale salama.
Very good.
Karibu sana.
Salim, yes, habari yako waziri? Nzuri sana. Very good. Bwana PS, how are you? Very good. Hello. Commissioner, how are you?
Welcome, sir.
Habari yako?
Salama.
Bwana Seda, uko salama?